It was good game kwa upande wangu, mchezo wenye hadhi ya nusu fainali, mchezo ambao makocha timu zote mbili waliweka mezani mbinu zao na mwisho Yanga kupata point, tunaweza kusema nzuri.
Bila shaka uliunguruma hii leo.
Yeah.
Goli gani ambalo uliunguruma mpaka ukasema, "Ah, yes of course, leo nimetangaza, nimetoa sauti"?
Of course ni mabao yote mawili kwa kiasi kikubwa sana. Aina ya jinsi ambavyo yamefungwa, aina ya bao la kwanza, kunaweza kusema ni counter attack pia baada ya Marumo kupoteza mpira, Yannick Bangala ana recycle mpira na kupiga pasi ndefu kwa Tuisila Kisinda, Tuisila na set na kumwekea Stefan Aziz. Lakini pia kwenye bao la pili Marumo anafanya counter attack, wanachukua mpira kwa Yanga, wanashambulia, wanaopoteza, anabaki ni Fisto na Ismail Toure, one against one. Bernard anakuwa supporter, anaekewa mpira kwenye njia, ana score. Kwa hiyo ni magoli ambayo yote mawili utayapa hadhi kwamba ni typical Yanga goals. Wakati mwingine wanakufunga wakiwa hawafanyi vizuri kiwanjani, lakini wana wachezaji ambao wanaweza ku execute mchezo na wao kupata matokeo.
Kwa kumalizia, goli mbili ambazo wamezipata Yanga ni kipimo tosha cha wao kujihakikishia kusonga mbele katika hatua ya fainali.
Ni faida kwao kwa kuelekea katika mchezo wa pili, faida kwa sababu ni kitu ambacho Marumo kipo sasa katika michezo yao, pengine pressure ipo kwao zaidi kama ambavyo Yanga walikuwa na pressure kwenye mchezo wa kwanza. Huenda kipindi cha kwanza walishindwa kuperform kwa sababu wachezaji walikuwa na tension kubwa sana, licha ya baadhi ya wachezaji wao kucheza kwenye big stages kama hizi. Yannick Bangala, Juma Shaban, Jezi Moloko, Joyce Lomalisa, wafikiri walikuwa kwenye kikosi cha AS Vita ambacho kilicheza fainali ya kombe la shirikisho 2018 na Raja Casablanca, lakini Tuisila Kisinda amechukua medali akiwa na Berkane msimu uliopita. Kwa wana seti ya wachezaji ambao wamecheza kwenye stages kubwa zaidi za soka la Afrika na walihitaji kuwaonyesha wananchi kwamba wao pia wanaweza kuwa na msaada kwenye jezi ya Yanga na wamefanya hivyo.
Shukrani sana Ayubu Hinjo, kazi nzuri unafanya.
Nashukuru sana, nashukuru sana.